Tahriku sababati fi tashahudi, kutingisha kidole cha shahada katika atahiyatu. Hapa nafikiri ndiyo sehemu ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na ghamu. Je, wanaotingisha kidole wana ushahidi kwamba Mtume alitingisha kidole katika atahiyatu? Na je, wale ambao hawatingishi kidole kwenye atahiyatu wanategemea nini mpaka hawatingishi kidole? Si ndio hivyo ya jamaa? Haya, tuweni makini inshallah. Fihi mas'alatu, jambo hili lina masala aina ngapi? Aina mbili. Naomba tuwe makini, lina masala aina mbili. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, la yushra'u tahriku sababati fi tashahudi. Kuna wale wanaosema haifai kutingisha kidole cha shahada kwenye atahiyatu. Hayo ni masala ya kwanza. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, hayo ni madhehebu ya Imami Ash-Shafi'i. Ndio maana utakuta mara nyingi wale ahlul maulid, watu wa kupiga matwari kwenye misikiti yao, huwezi kuona watu wanafanya nini, wanatingisha vidole, kwamba wamesimama na Imami Shafi'i rahimahullah, ya kwamba yeye madhehebu yake kidole hakifai kufanya nini, kutingishwa kwenye atahiyatu. Walhanabilati, pia ni madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, yeye anasema kidole cha shahada hakifanyi nini, hakitingishwi. Wakhtarahu Ibn Hazmi, na mwanachuoni aliyechagua kauli hiyo ni Ibn Hazmi. Wadhalika, na sababu yao wanasema lidhafi alhadithi alwaridi fihi, ni kwa sababu ya kudhoofika hadithi ambazo zimepokewa kwenye jambo la kutingisha nini, kidole. Wao wanasema hadithi zilizopokewa katika kutingisha kidole kwenye atahiyatu ni hadithi ambazo dhaifa, ambazo ni dhaifu. Shekhe, mmenielewa vizuri ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 454. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 64. Al-Mas'alatu thania, tunaenda kwenye masala ya pili. Masala ya kwanza wanasema haifai kutingisha kidole kwa sababu hadithi zilizopokewa katika jambo hilo ni dhaifa, yani ni dhaifu. Sasa tuwaangalie hawa jamaa wa pili nao vipi? Almasalatu thania, masala ya pili, yusannu tahriku sababati fi tashahudi, imewekwa ni sunna kutingisha kidole cha shahada katika atahiyatu. Shekhe, mmenielewa? Wanasema imewekwa ni sunna kutingisha kidole katika atahiyatu. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 454. Al-adillatu, tuangalie dalili. Wale walisema hadithi ambazo wanazozitegemea sawa za kutingisha kidole ni dhaifa. Sasa tuwaangalie hawa vipi nao. Hadithi ya kwanza ni hii, an Wail radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Wail radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, thumma rafaa usbu'ahu, alielezea swala ya Mtume kisha akafikia mahala akasema, kisha Mtume akainua kidole chake hichi cha shahada. Faraaituhu, nikamuona Mtume yuharikuha, akikichezesha, wayad'u biha, na akiomba kupitia hicho kidole. Sasa wewe waogopa nini ikiwa uko kwenye atahiyatu kutingisha kidole? Waogopa nini? Watu wanaona shekhe bwana, mambo gani shekhe hapo? Hadithi zipo sahihi. Rawahu An-Nasai, amepokea An-Nasai kwa nambari 889. Sheikh Albani ameyasahihisha hayo maneno kwenye kitabu Hidayatur Ruwat, kitabu nambari 1, ukurasa ni 410. Ushahidi uko mwingi ya jamaa. An Wail radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Wail radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, thumma qabadha thintaini min asabi'ihi. Angalia, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunja vidole vyake viwili. Vidole viwili vinavyokusudiwa ni vipi?
Ibham, dole gumba na cha katikati alwusta, akakunja vidole vyake viwili. Wahalaka halkatan, na akavikusanya mkusanyo mmoja. Thumma rafaa isbi'ahu, kisha akainua kidole chake. Faraaituhu yuharrikuha yad'u biha, nikamuona anachezesha kidole akimuomba Allah kwa kupitia kidole hicho. Shekhe, mmenielewa hapo? Naam. Maneno haya kayapokea Ad-Darimi kwa nambari 1397. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Irwai al-Ghalil kwa nambari 367.